Wanatusema watusengenya, tukifanya jema roho zawauma, kwa umbea, sasa wataona tutakapowatambia wataumwa sana, wala dawa hakuna. Tumeshawabaini leo, twawasuta mjijue kama ni nyinyi twawaambia. Hatari we twende wametoka Kenya we wakuyafanyia wasiyoyajua we inawauma sana we.
Makunduchi raha sana eh? ACT Wazalendo! Ah, sijaridhika jamani, niko nyumbani hivyo kilikozikwa kitovu changu. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi. Shusha tanga, shusha tanga. Safari, safari, safari. Nataka niwaite wa Makunduchi na Mtende wote leo hapa. Na waje, na waje, na waje, na waje. Wamejaa tele, wakaribisheni uwanjani hapa.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Ndugu mwenyekiti wa chama chetu, na inshallah tarehe 29 Oktoba ndiye rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa kichama wa Kusini Unguja, mama zetu wapenzi, Mama Awena Sinan na Mama Zainab Omar, wapigeni makofi. Na Mama Zainab mwenye kumtunza rais wetu, viongozi wengine wote wa ngazi mbalimbali, wanachama na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum, marhaba. Ndugu zangu, nianze kama ilivyo ada yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mola wetu mtukufu kwa kutujalia uhai na uzima na tukaendelea na kampeni zetu. Leo hii tuko hapa Mtende katika jimbo la Makunduchi tukiwa na furaha, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Tumekuja katika siku tukufu, siku ya baraka, siku ya Ijumaa, na tunayaona matunda yake, alhamdulillah. Sala na salamu za Mola wetu karimu zende kwa wake Hashimu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, mimi nataka nianze kwanza kwa kuwapongeza sana watu wa Makunduchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, unakumbuka wakati tunafanya kazi ya kupata wadhamini, Makunduchi ilitia fora. Mimi nilipewa dhamana ya mkoa wa Kusini Unguja na tukapiga kambi Makunduchi. Watu saa 8 ya usiku wamesema wanatoka majumbani wamekuja kudhamini. Wapigeni makofi watu wa Makunduchi. Hiyo ni kukuonesha kwamba Makunduchi ya leo si Makunduchi ya jana na juzi. Wazanzibari wote wameamka na leo wa Makunduchi wanaonesha njia. Asanteni sana watu wa Makunduchi. La pili, leo naomba kidogo niingie katika eneo ambalo mara hii kwa sababu ya ajenda ambayo nimeibeba sitaligusa sana. Siku tunazindua kampeni nilikwambieni pale Kibanda Maiti kwamba uchaguzi huu utaamuliwa, au wazungu husema utakuwa defined kwa hoja tatu. Ya kwanza nilisema ni baina ya utiifu kwa Zanzibar au utiifu kwa tumbo lake mtu. Ya pili nikasema ni utiifu au kusimamia uwajibikaji dhidi ya ufisadi. Na ya tatu nikasema baina ya maisha ya kisakili waliotufikisha au maisha mapya chini ya serikali mpya na rais mpya, maisha ya neema ya kweli kwa watu, sio kwa familia moja. Sasa leo hili la pili la uwajibikaji dhidi ya ufisadi nimelizungumza takriban mikutano yote, na hapa nitaligusia, lakini leo kwa sababu ya hapa tulipo, nataka pia kwa ufupi, muda hauruhusu kuogelea, lakini japo kwa uchache nilizungumze hili la kwanza la utiifu kwa Zanzibar dhidi ya mtu utiifu kwa tumbo lake. Na katika hili leo nataka kuijibu hoja moja ya kipumbavu inayozungumzwa upande wa pili. Tunajua wametepeta tepe tepe, sasa wameshika kwamba huku kuna ubaguzi. Ubaguzi uko wapi? Niliwahi kuuliza mimi, kama mtu wewe mwenyewe kwa hiari yako bila kulazimishwa na mtu ulitoka ukakujua kwenu ukaenda ukachukua fomu ukagombea ubunge Mkuranga, fomu ile nilikujazisha mimi Jussa? Msaidieni jamani. Au nyinyi huko kuna mtu alimjazisha fomu ile? Sasa leo tukikutajia jimbo ulilolichagua wewe mwenyewe, kosa letu nini sisi? Lakini naisema hoja hii leo kwa sababu moja tu, hili la pili lilosema hoja ya utiifu kwa nchi dhidi ya utiifu kwa tumbo. Tusidanganyane ndugu zangu. Ilipochaguliwa Mkuranga, Watu walikuwa na hesabu zao ndani ya familia za kutaka urais wa muungano, wakaona nasaba inayofaa ni ya kule ili watambulishwe na kule. Hisabu zilipobadilika, wakaona kule kuna kawia, waanze huku, wakahamia huku. Yote ni kutizama nini? Mtu maslahi yake ni tofauti na utiifu kwa nchi yako. Sasa hili nimetaka kusema hapa Makunduchi, kama alivyosema, ingelikuwa muda ni mrefu tungezungumza kwa urefu, lakini nitalizungumza kwa kiasi cha kufahamika. Hapa Makunduchi, hapa pametoka Wazanzibari wanakindakindaki wenye uchungu na nchi yao, na wengine hata kama walifanya makosa kibinadamu katika historia, walijirudi wakawaachia wasia wazee wetu walioasisi harakati hizi. Nchi ya Makunduchi leo tumekwenda kwenye zawia ya almarhum Sheikh Hassan bin Amir, amin ya Rabbi. Na zawia ile imejengwa ambapo kuna kaburi lake alipolala. Makunduchi hii imemzaa Sheikh Fatawi bin Isa, alimu mkubwa, alikuwa kadhi mkuu wa Zanzibar wakati wa awamu ya kwanza ya Mzee Karume. Makunduchi hii imemzaa Sheikh Amer Tajo, mpigania uhuru, na pia akaja akawa chief kadhi, kadhi mkuu wa Zanzibar. Makunduchi hii imemzaa Sheikh Mahmudu Kombo, wakajengwa. Makunduchi hii imemzaa Sheikh Hasnu Makame. Makunduchi hii imemzaa Sheikh Idris Abdul Wakil. Mwenyezi Mungu awalaze pema wote. Lakini leo ukilizungumza jimbo la Makunduchi, Kizimkazi kule pia kuna nasibika na almarhum Sheikh Thabit Kombo. Na wataja hawa ndugu zangu, mimi nataka kuwataja wawili tu katika haya nataka kuyasema. Wote wawili hawakupishana sana umri wa kuondoka duniani. Mara moja nilielezwa na moja katika bahati niliyoipata, namshukuru Mwenyezi Mungu kila siku alhamdulillah, ni kukaa na wazee walioasisi harakati zetu, mmoja akiwa mlezi wangu, babangu Mzee Ali Haji Pandu, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Mzee Ali Haji Pandu aliwahi kunihadithia mwenyewe nyumbani kwamba wazee hawa wawili wote, Sheikh Thabit Kombo na Sheikh Amer Tajo, kabla ya kuaga dunia, kabla ya kufumba jicho katika dunia hii, waliwaita kwa wakati tofauti, wakati wako katika maradhi ambayo ndio yatakayoondosha duniani hapa. Walimuita Mzee Ali Haji Pandu marehemu, wakamuita na Maalim Seif marehemu, wakawaambia. Sheikh Thabit Kombo alikuwa lugha akipenda kuwaita watu ammi, akawaambia, ammi, sisi wazee wenu tulifanya makosa tukaitoa nchi hii. Leo umri kama huu tukikumbuka tunajuta.
Sisi tunaondoka, ami nyinyi vijana, wakati wao vijana, fanyeni kazi ambayo sisi tulikosea, ili huko tunakokwenda tupate rehma kwamba nyinyi mmeirejesha nchi mikononi mwa Wazanzibari. Na akasema marehemu Sheikh Amir Tajo alipokuwa naumwa akalazwa Mnazi Mmoja, akamwita kila mmoja kwa wakati wake, akaambia maneno hayo hayo. Maneno hayo nilikaa nayo muda mrefu nikiwa nimeyasikia kwa mzee Ali Haji Pandu. Mwaka 2020 juu ya kukaa na Maalim miaka yote, kama Mwenyezi Mungu alinipa ilhamu. Wakati wa kampeni za mwaka 2020 tuko Bwejuu pale, tulikuwa na kikao na wanajamii, tunaondoka tunaelekea katika gari, ikanjia, kamfuata Maalim, kamwambia Maalim, nataka kukuuliza jambo, tuko kusini huko. Mzee Ali Haji Pandu aliniambia maneno haya, lakini alikuhusisha na wewe kwamba na wewe pia uliitwa. Haya maneno ni kweli? Akanambia naam. Wote wawili, Sheikh Thabit Kombo na Sheikh Amir Tajo, walitupa wasia huu. Sasa ndugu zangu wa kusini, leo waliotoa wasia hawapo tena na walioachiwa wasia hawapo tena. Mwenyezi Mungu awalaze pema wote. Lakini leo tuko mimi na wewe tulopokea wasia kutoka kwa waliopewa wasia. Ndugu zangu, nikuulizeni nyinyi katika hilo la kuisimamia Zanzibar na kuirejesha kwa wananchi wenyewe wa Zanzibar, kuna mtu anamtilia mashaka Othman Masoud Othman? Kwenye bunge la katiba mlimuona nyayo zile zile za Maalim Seif na Mzee Ali Haji Pandu kukubali kupoteza nafasi zao, lakini wakasimama na wasia wa kuitetea Zanzibar. Wakamwambia Nyerere, aliwaambia tarehe 13 Mei 1988 anawafukuza. Wakamwambia tufukuze, lakini tunachokuhakikishia kuanzia leo, kaa ukijua unatufukuza chama chako ambacho ndo wakala wa ukoloni wa Zanzibar, tunakwenda kukiua. Wamekiua hawajakiua Zanzibar hii? Leo hawapo. Wasia huu mimi naufikisha, na kama haya niliyosema nawazulia, Mwenyezi Mungu anihukumu. Sasa hii kabisa alivyoitikia. Narejea tena, kama nawazulia, Mwenyezi Mungu anihukumu. Othman Masoud mmemuona, na kila siku juu ya jukwaa mnamsikia, na historia yake yote, kasimama na Zanzibar na haki za Zanzibar. Lini mmewahi kumsikia bwa mdogo anaitetea Zanzibar? Na hili sikuulizeni mliokuwa hapa, na wauliza Wazanzibari wote wanaosikiliza na watakaosikiliza ujumbe huu, lini bwa mdogo mmewahi kumuona anaitetea Zanzibar? Hiyo ndio tofauti, hiyo ndio tofauti ya utiifu kwa Zanzibar na mtu utiifu kwa tumbo lake. Hapa yeye ni mlango wa duka, kaja kufanya biashara. Sasa ndugu zangu, wazee waliopita walifanya makosa, wakatikati pengine tumefanya makosa. Mwaka huu tukipoteza nafasi hii, fursa hii haiji tena. Ndio maana nawaambia ndugu zangu, uchaguzi huu si uchaguzi wa CCM na ACT.
Si uchaguzi wa rais, mbunge na mwakilishi. Huu ni utaratibu tu. Uchaguzi huu ni kuamua ama kuinusuru Zanzibar au kuizamisha Zanzibar. Sasa wewe Mzanzibari, kaa ujiulize, ukiongozwa na jazba tu zako ukadhani hizi siasa ni kama mchezo wa mpira, kuna timu mbili, shauri yako. Sisi tumefanya wajibu wetu. Mimi Mwenyezi Mungu akinichukua leo hapa, wajibu wangu kwa nchi yangu nimefanya, na historia itanikumbuka. Mheshimiwa Othman yule pale, Mungu ampe umri mrefu, ampe na afya, lakini Mwenyezi Mungu akichukua amana yake leo, katimiza wajibu wake kama walivyotimiza walimu wake akina Maalim Seif. Sasa wewe ndugu yangu jiulize, utaongozwa tu na ushabiki wa kijinga unaokuondoshea nadhari kichwani, au utakumbuka kwamba hii ni nchi yetu, na Mwenyezi Mungu aliposema kamuumba binadamu khalifa, mimi naitafsiri khalifa wa kwanza wako ni katika ardhi yako alipokuweka Mwenyezi Mungu, na sisi tutakwenda kuulizwa juu ya ardhi ya Zanzibar. Mwenyezi Mungu alitujalia kuwa makhalifa hapa. Nimemaliza. La pili, la tatu, kwa ufupi tu leo, lile deni langu la jana nitalimalizia kesho inshallah, amani Mungu akipenda, kiwanja wa Kivumbi. Lakini nilisema kipimo cha pili ni uwajibikaji dhidi ya ufisadi. Leo nitakupeni dogo tu kuthibitisha kwamba nchi hii inapigwa kila pahali. Ndugu zangu, miaka mitano hii nimesema ni miaka ambayo tumeshuhudia utawala wa kifisadi, watu wakali. Kisa nini? Rais mpya wa Zanzibar kaahidi atawalipa wafanyakazi kima cha chini milioni 1. Lakini huyo aliyokuwa mkali yeye anachukua kila mwisho wa mwezi milioni 13 anatia mfukoni. Hasemi kama milioni 13 haziwezekani, wala hasemi mimi nasamehe nipeni moja. Lakini mkali mkali Dr. Khalid huyo, kwamba Rais Othman kawaahidi Wazanzibari milioni 1. Lakini tumwambia wanaposema haiwezekani, haya mabilioni wanayokuiba kila siku yanawezekana vipi? Sasa hapa nataka kuambia ndugu zangu, leo nimesema tukua mfano mdogo kuwaonesha wizi wao. Mwaka 2022 2023 kupitia mamlaka ya maji zao, kwanza kulitolewa oda ya pampu 38 za maji. Ilipotolewa tenda ikasemwa bei yake halisi ni dola 594,983, lakini zilizokuja kulipwa ni dola 664,909, tofauti ya dola 69,929 kwa shilingi. Tofauti hiyo ya pesa zilizopigwa wala haina maana kama bei ya mwanzo ndio pia ni bei halisi, Lakini chukulia hivyo hivyo, tofauti yake pesa iliyopigwa 172 milioni. Lakini haikuishia hapo. Huko huko Zawa kumetangazwa tenda, lakini aliotoa kama vile kwenye bei ya mafuta, mnakumbuka nilikwambieni, aliyetoa bei ya chini kaachwa, kachukuliwa aliotoa bei ya juu. Kulitoka oda ya kununua mapaipu ya maji na fitting za maji. Kamati ya tathmini ya Zawa ya kutathmini tenda au zabuni wakatoa tathmini, wakapendekeza kwamba kampuni ambayo inafaa kupewa inaitwa MS Plasco Limited, ambao walitenda kwa bilioni 1.09 na sehemu nyingine milioni 499.84. Lakini tenda hakupewa hawa, akapewa Simba Pipe ambaye yeye katenda kwa bilioni 1.8, bilioni maanake bilioni 1 na milioni 800, takriban milioni 400 za ziada. Pesa zenu wananchi maskini mnaofukarishwa na dhiki, njaa, chakula hatukimiliki, huku mamilioni yanapigwa. Na la mwisho katika nukta hiyo, kuna tenda jumla yake thamani yake bilioni 17. Masharti yanataka kabla hujapewa tenda kubwa kama hii uweke dhamana. Akapewa mtu kazi hiyo bila kuweka dhamana hata senti mbovu. Anapewa kazi ya bilioni ngapi? 17, milioni 17,000. Hawa ndugu zangu, wapigaji hawa, mafisadi hawa, leo ndo wanakuwa na mdomo mrefu kwamba haiwezekani kubadilisha nchi. Hamuwezi nyinyi mafisadi. Rais mwanakinda kindaki, Mzanzibari safi, mwajibikaji, hana kashfa hata ya ndururu. Othman Masoud anakuja kuwatimizia Wazanzibari inshallah. Sasa niwaulize Wazanzibari, kwa lile la mwanzo la uzalendo na utiifu kwa nchi dhidi ya utiifu kwa tumbo lake mtu, na kwa ile la pili la ufisadi, yupi yuko tayari kuendelea na serikali hii ya kifisadi? Ambaye atakwenda kuichagua serikali hii, naomba mkono juu. Hakuna, hakuna mtende. Wale ambao wanasema tumechoka na umasikini ambao sio Mwenyezi Mungu, ni wa kuletewa na watawala mafisadi, tunakwenda kuukomesha Oktoba 29 kwa kumchagua Othman Masoud, naomba mkono juu, mkono juu. Tutamchagua Othman Masoud. Sijaridhika na sauti bado. Mkono juu. Tutamchagua Othman Masoud. Tutamchagua Othman Masoud. Tutamchagua Othman Masoud. Tutakomesha ufisadi. Tutaukomesha ufisadi. Tutakwenda kuinusuru Zanzibar. Tutakwenda kuinusuru Zanzibar. DJ, mlete rais wa Zanzibar, mwanakinda kindaki wa Zanzibar, aje azungumze na Wazanzibar wenzake. Mheshimiwa Othman, karibu kwenye jukwaa.